Mke wa Jacob Kipchillis. Sijawahi kukuja kwa hili kanisa, huwa anakuja, lakini leo nimemwambia asubuhi tutaenda. Huwa tunashiriki Town Church na mara tunaenda Kang'oe. Kwa yote nimeokoka, napenda Yesu na mwamba ni nguzo, ananisimamia kila siku na mimi nategemea yeye sana, nampenda yeye sana. Kitabu cha Romani inasema faith without works is dead. Hii inamaanisha nini? Imani bila matendo imekufa. Na naamini usipotenda hakuna imani hapo. Na nahimiza siku ya leo tuwe na imani yenye iko na matendo. Alafu kitabu cha Mathayo inasema kuwa kwa wakati ile Yesu penye alikuwa kwa missionary alikuwa anatenda sana. Kazi yake ilikuwa kutenda, hakuwa anasema mingi, lakini alikuwa anatenda. Na hata siku ya leo nakwambia kuwa faith without works is dead. Na siku ya leo hebu anza kutenda. Na utatenda aje? Alisema kuna wakati alikuwa mgonjwa. Na alipokuwa mgonjwa ulipelekea dawa ama ulienda kumwona hospitalini. Hiyo ni kati ya vitu ile hali yenye unaweza saidia mtu ama kutenda. Ama alikuwa anamaanisha kutenda nini? Alikuwa na njaa, ulipelekea mtu chakula? Alikuwa amefungwa huko gerezani, ulienda kumtembelea? Tuulize siku ya leo. Ilikuwa kati ya haya yenye ilikuwa vitu mingi yenye alisema, na this is the time ya kutenda, si kuongea. Can we rise up and we do something which is called walking? Tenda kwa mtu. Na uanzie wapi? Anzie Jerusalemu kabla hujaenda Judea. You cannot tell me utaweza kwenda kufanya huko Mombasani na hujasaidia hata jirani. It cannot work. Hebu tutende kulingana na Biblia vile inasema. So kama kuna mtu ako na njaa, pelekea chakula. Anza hapo. Ukishamaliza Judea, Yerusalemu, enda Judea. Ukimaliza hapo enda Samaria. And to the whole world. Na Mungu atawabariki.
Wow. Sema action without faith without action is dead. Praise the Lord. Na tumeelezwa. Anzia Jerusalemu. Jerusalemu ni nyumbani. Nenda kwa Judea, nenda kwa Samaria, alafu ufike ulimwenguni kote. Praise the Lord. Wimbo pia ukasema haleluya, bye bye. Ikitu yagie tindainyo Jesu ichute kurganata arigeten tiendab iman iyegeten tiendab katerteret. So there is somewhere we are heading na sio pana. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambako tunaenda katika wokovu wetu na sio pana, ni nyembamba. Na kama ni nyembamba, inafaa watu wafinyilie wakienda, ili utakapovuka kwa huo njia mwembamba utaimba wimbo wa ushindi. Haleluya. So ng'ang'ana katika safari ya njia hii ya nyembamba, ya njia nyembamba, ili utakapovuka kwa hiyo njia utakuwa unaimba wimbo ya ushindi. Haleluya. So sina budi tena kuendelea na ushuhudiaji wa wimbo na ya makanisa. Kwangu tu ni kusema asante kwa kila kanisa. Let me give brief ya Kamkoech kwamba nimekuwa kule karibu wiki 3 mfululizo na Mungu ametuongoza tangia tulipotoka kwa ile ushirika, kanisa inaendelea ikidumu. Praise the Lord. Wale wandugu ambao waliokoka bado wanakuja kanisa na tunashukuru Mungu, tunamwambia ashikilie kabisa katika maishani mwao. Jana pia nikatembea pale, nikawa katika injili nyumba kwa moja hapo karibu na Dip, na nikapata the area is not conducive. The area are pre-warriors. They are making pombe sana.
Wanakunywa wengi sana, mpaka nikampata mwalimu mwingine anaitwa Mr. Keses. And he tell me I am a teacher teaching CRE na siwaambii wanafunzi ati wanywe pombe. Nikajua kumbe anajua, lakini kitu moja tu kimemgeuza ili afuatane naye. Lakini kupitia na ile injili ambayo nilipiga pale, nikawaambia tuweke chini vikombe kwanza, ili baadaye nitakapoenda muendelee na shughuli yao. So Mungu amepanda kitu na mwenye alisikia itamchochea, na tutaomba tukizidi na Mungu ataenda kutenda kitu katika jina la Yesu. So may God bless you and bless you in Jesus name. So nimeshukuru kwa huo nafasi ya program. So sina budi tena, tutaweza kusimama mmoja ili tutoe sadaka zetu, ili nipeane samu iende kwa mahali pengine. Tusimame juu. Na kabla hiyo kwanza tutoe sadaka zetu, wacha nimpe mtumishi aweze kuombea sadaka